Yesu mwana hufai. Wewe mimi nimekuweka kwenye chumba kizuri, hujaja kunisaidia. Yesu akamwambia no, no, no. Wewe ulinipangisha chumba kimoja na mimi nikabaki kule kule. Jamaa akasema kweli nimegundua. Sasa leo Yesu ninakuongeza vyumba vingine huko juu. Jamaa akamwambia Yesu, sasa sikiliza. Jamaa yule leo kama anaweza akaja tena uje unisaidie. Akamwambia nakupa hii floor ya juu yote itawale wewe, sasa utakuwa unakaa huko floor ya juu yote, maana mimi nitabaki huko chini sasa ufunguni gorofa ya chini. Usiku umeingia tena kama kawaida. Jamaa usiku wa manane kaja tena. Gong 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 gong. Jamaa anatoka kuchunguza hivi kucheki. Anataka achungulie tu maana ameshasahau ya jana. Ndio wanadamu kazi yetu kusahau. Anafungua tu mlango jamaa tena kaingiza mkono, kidole mkono, mara kamshinda nguvu kaingia, kafanya kama vile alivyofanya jana. Katibua tibua mle ndani vuruga, jamaa kazimia chali. Baadaye baadaye kaka kainuka kidogo. Sasa huyu Yesu huyu nimempa gorofa yote huko juu, tena kwenye raha mimi nimeamua kukaa huko chini, mbona hajaja kunisaidia? Shetani muda wake ule ule, anaona tu muda umeanza kupambazuka, kafungua mlango wa nyuma, spidi. Yesu anashuka, kumekuwa saa 12 asubuhi anashuka. Ndugu yangu kulikoni, mbona wewe hufai? Mara zingine anaanza kumshutumu. Akamwambia umekosea. Wewe umenipa mimi gorofa ya juu tu, huku chini ni kwamba ni mali yako unapamiliki wewe. Sasa mimi nimeamua tu kukaa huko huko juu ambako uliko nifungie, ndio sehemu ulionipa. Siwezi kushuka huko chini uliko wewe. Yule jamaa akasema, nimegundua. Sasa sikiliza Yesu. Siku ya leo hii ya tatu hii ninakupa mimi vyumba vyote na hii gorofa ya chini ninakupa yote, imiliki wewe. Mimi nitalala kwenye kona huku leo, tajificha huku. Yesu akatawala juu gorofani, akatawala mpaka floor ya chini. Nisikilize kwa makini.